Ni aje fuatilia BBS Media kama kawaida katika Mdundo Exclusive. Leo tuko na moja ya mwanadada ambaye anazidi kutrend sana katika mtandao wa kijamii ambaye anafahamika kwa jina la Mchepuko wa Kimataifa. Mimi swali langu, kwa nini Mchepuko wa Kimataifa? Lakini majibu yote tutakuja kupata kwake. As you know, I'm Queen Swaz, lakini makamera leo niko na Babu Wali. Na sasa mwenyewe ni huyu hapa, yuko hapa, siko naye. Habari yako?
Nzuri kabisa.
Mzima.
Mzima kabisa.
Kwa nini Mchepuko wa Kimataifa kwanza?
Jamani, mchepuko wa taifa kwa sababu mimi jamaa mahusiano yangu yote unavyoniona hapa mpaka leo sijatokea mtu kusema niko single na kuhitaji. Wanaokuja wote ni watu wa watu.
Yaani waume za watu.
Wanaume za watu, yani anakuja jamani kumuuliza hata mimi na mke wangu lakini nakutaka. Mimi na mke wangu lakini hivyo. Sasa basi sio shida, mimi mchepuko wa taifa.
Una damu ya
Na damu ya waume za watu.
hivi hadi kutafuta haki zao kweli?
Nimetafutwa, mimi nishafanywa mpaka fujo. Nishavunjwa vitu vyangu ndani vyote na mke wa mtu, lakini sasa nitafanyaje? Yaani mimi sielewi.
Pepo limekaa limetulia.
Na tena na mapembe liko lele lele.
Au ndo asikutafuta akija hadi ya miguu miwili.
Yaani mimi nishaambia sana mwisho sasa hivi nimevumilia, amekuja kuja sana. Sasa mkinitumia message za simu, mkitembea na mume wangu, naambia mwambie mume wako ndo aache kutembea na mimi. Yaani mume wako anatembea na mimi, sitembei na yeye sababu mimi sitongozi, mimi natongozwa.
So mimi.
Na maisha kama mtu analipiwa kodi unamkataje mtu? Watanitoa tu nani macho kumlenge sasa hivi. Hawa sasa siwaachi.
Ving'ang'a. Msee ung'ang'a.
Na mimi nipo humo humo nang'ania meza watu.
Aya bwana. Clip zako kidogo zinakuwa zina amsha fulani mpaka tawashangaa. Mbona kaja kisai nyingine hapa mjini? Imekuwaje au idea zote ambazo unazifanya kwenye clip zako umetoa wapi?
Yaani kuna vitu, kuna siku unakaa, bijua nimeweza kuigiza miaka mingi sana. Lakini kila unavyoenda upigi hatua. Lakini naona kuna watu wanakuja tu wanafanya ujinga ujinga, wanaenda, wanafanya ujinga ujinga, nikasema ngoja niangalie design zao. Watu wanaonaga aibu kufanya vitu fulani. Nikifanya hivi unaonekana tabia yako mbaya, wewe muuni. Mimi nafanya hii ndio nitaongeleka sana. Na kweli nimefanya, imeenda.
Kwa sio maisha halisia, ila tu ni content.
Na mimi kama mdada mstaarabu tu, ni contact zangu tu zinaenda, zinapendwa basi. Kila mtaani mimi ni mtaani, dada mtaani, mama hivyo. Yeah.
Watu wakawa wanaongea, wengine wanaongea kwenye mitandao eti oh, huyu dada au ni hata aibu, sijui hivi na hivi na hivi. Kweli jamani, tokotetiza kufanya. Mimi nikasema kwa nini simtafute kwanza tuongee, ili anipe uhalisia nijue ni kweli anasemekana ama ni content tu.
Hapo kwa swala la aibu kwanza. Nadhani tumboni kwa mamangu niliziachaga nikaja duniani. Mimi kwenye kutafuta sinaga aibu, mimi Mchaga. Kwenye kuitafuta hela sinaga aibu. Mimi ndo kiniambia pale kuna chokonoa, kuna shida gani tutafuta hela. Naenda. Mimi aibu sina. Kingine ninachokifanya hata familia yangu inajua mimi nafanya nini. Ndio maana hata familia yangu mimi katika baadhi ya watu maalum maalum ni mablock. Vitu vyangu bila mimi nafanya ujinga wangu, naomba msiniangalie. Mkitaka ingieni na msinioji. Kwa hiyo wanaopenda wapo, wasiopenda wametulia, wanasikia tu unasema mama mwanana anafanya hivi, anasema yeye mwacheni, aliamua. Alitoa taarifa, mwacheni. Kwa nyinyi mtahangaika kuongea, ndani anajua mimi nafanya nini.
Sawa, wakati ambao mara nyingi unafanyaga zile content zako, vitu ambavyo vinakugharimu, maana tunajua wanawake mara nyingi kuna changamoto nyingi kwenye maisha kutafuta. Changamoto zako mara nyingi ni zipi za kutafuta?
Kufuatwa DM nyingi zile za matusi, mtu anafuata na maneno tusi, tufanye hivi.
Nyingi.
Nataka hivi, yani ile kutongozwa na wanaume, yani kwa siku hata wanaume 100, 200, yani imejaa hivi DM mpaka nachanganyikiwa. Maana ni matusi makubwa, yani watu wanatukana, hiyo ndio inaniumizaga mpaka namdagia mimi sasa nitoke naambia je, sitaki. Nagombana mpaka DM kweli. Yeah.
Sawa. Sweet Mange, sasa hivi kuna style ambayo wanawake mjini wanakuja nazo. Utakuta kwenye mtandao wa kijamii wanajitamba sana, mara sijui mimi nina range, mara sijui mimi nina nini, mimi bwanangu sijui anaishi Marekani, mimi sijui na hivi na hivi. Lakini ukija kuangalia katika real life ndio hao ambao wanaongoza kila siku, jamani mama fulani lazima 50,000, sijui hivi na hivi. Wanawake kama hao unawazungumza vipi?
Kwanza watu hataja kukumbuka vibaya. Cha kwanza lazima michezo zinawadanganya. Zile za mtu anapokea mchezo wake 300,000, anaenda kununua wigi yote ya 300,000. Hela ya kula hana, pa kulala hana. Watu kama mimi najua kuna wasichana kabisa watakuwa tu kukutana baa club, unasema kavaa gharama. Nikaenda kwake, ana godoro lake tu chini. Perfume nyingi na mawigi. Inawagharimu sana jamani. Hii kufeki tu mimi na namiliki sio lenji, bwana wangu ana lenji, itakosti kuna kuumwa, ndio moja kwa sumbua tuchangieni. Mimi nasema tabia sichangiani watu. Ishi maisha yako, sina sina. Nimejikokomoa, nimepata kitu fulani, fanya hivi. Lakini wasichana wengi sasa hivi kwa mimi kwa siku natumia milioni 5. Nani alisema tumia milioni 5 kwa siku jamani? Natumia nini? Nyama kilo 12,000 tumia kilo 4 500,000 kwa nini? Waache kufeki life, watakuja kuna kuumwa, kuna kuumbuka, watakosa misaada.
Sawa bwana, sasa hivi tuna mama wa mjini wanakuambia new mama is in town.
Yes, yeah.
Unawazungumzia vipi jamani?
Nyie jana chote chote zile hela. Kuna watu jana wanajua kuzaa. Sisi wengine sisi tukifanyaje?
Watu wanazaa na uzaaji huu umekuja uzaaji tofauti. Mtu anazaa sehemu kama vile ndo nyumba yake, maua kati bustani ya Edeni.
Yani kitu kiatu kila rangi.
Ela mwanangu kila rangi, yani naingia sehemu sema hapo alisikia uchungu kweli au alifika tu akapiga makamasi shu tukatoka. Mwenzangu hapana, na wapo hongera zao. Wachuane tu, mwingine tena ifuata nani? Wako vizuri, hongera zao.
Sawa, kuna maneno ambayo yasemekana kwamba nahisi umeona video za hao wawili, ni maisha Zuchu na Wema.
Na mama Oi.
Sasa wasema unaona umeona tofauti kwamba Mama Oil alivyojifungua alikuwa ni sio mtu wa kuchoka choka anacheza nini nini. Alafu Zuchu sasa kaja staili yani ambayo kwamba ni ile uchovu ehe.
Mpaka leo. Teteme teteme mpaka leo.
Mpaka tukabidi waseme kwamba Mama Oil mtoto kamwasili. Kwa sababu haiwezekani mtu amezaa afu mwisho wa siku tena mtoto wa kiume alafu anadunda kabisa hata ile ya kutetereka hana.
Kiume.
Hivi kweli katika mara pengine una uzoefu, ushakuona ndugu yako yote amejifungua labda ama mzazi wako nani wako.
Ndio.
Hivi utofauti kweli unakuepugi na kweli kuna style ambayo mtu anaweza kujifungua ka fresh kama Mama Oil?
Mimi kusema kweli hapana, niongee tu ukweli billahi kabisa mbele ya Mungu. Ile ya maoli hapana, kama ndio uzungu au ndio utajiri, na Mungu alivyokupa ajabu katujibu hapa, Zuchu naye tajiri. Mbona mpaka sio mtutumuka mwezi mpaka leo tajiri utajiri gani? Maoli katupiga.
Maana kitu kizito katupiga nacho.
Nasema tu nimeasili mtoto, lakini kama kuzaa tumbo ile katupiga pale, hamna mtoto kutoka kwa Wema. Tumboni kwake kabisa ndana na kisu. Siku ile naanza kukaa yake makida makida pale, nikaona hapa hamna shughuli. Mimi na ndugu zangu najua leba wiki nzima utakujifungua mtu ungesogelee karibu hivi. Mwenzetu siku anaanza kuruka ruka hivi awe sio uzungu. Katupiga.
Na vitopo vyake mwenyewe siku ya bibi shower vile. Lakini mwenzie kapiga gauni mara maana.
Mwenzangu. Yaani tena hawezi kucheza kwenye njia anacheza anajikongoja au sema sana lakini ndugu yetu mwanzo mwisho upo wewe hapana. Na mtu ana uzoefu wa kuzaa. Sasa kama ana uzoefu.
Wanasema furaha sijui ya kuzaa hajazaa muda mrefu, kwa hiyo mara ya kwanza uzazi wa kwanza huo.
Mimba haina mazoea ndugu yangu. Utalingalinga naye ikifika miezi 7 hivi yenyewe nakukataa. Kuvaa utakuwa uwezi, kuoga wewe hutaki, yani inakuja automatic wewe unatakiwa tu uonekane tu mchafu. Haina uzoefu hamna, katupiga bwana, mimi atanisamee.
Hapo uongo.
Hapo uongo mimi ni simo. Mimi na zigo lake nalitua. Vile mimi mwenyewe niliza kawaida tu, lakini siku 3 4 bado kwanza napiga hatua hivi. Moja moja. Mwenzetu anaruka vile, mazoezi gani anafanya yeye yule? Hapana, hapo hapana. Zuchu ndo kazaa.
Ila yule akatupiga.
Ya yule katupiga. Ila hongera zake. Ameweza.
Sawa bwana Sweet Mange, sasa hivi naona mama mkwe kidogo kaanza kumkubali Zuchu, nasikia hata hospitali pia alienda.
Nenda hospitali. Kwa umesikia wapi?
Anasema tena mpaka mamake akatema kabisa Zuchu kaenda kutembelewa na mama mkwe wake na jina la mtoto ni la mama mkwe.
Ile sanula si nini? Sio akasema kama tumeongopewa tu, lakini mimi sijasikia na ombe yangu nimekaa hivi kwenye simu tokea juzi niko hivi nakwambia kila nikiani nimemwona dada mtu lakini mama mtu sijamuona.
Na kika kapeleka dada mtu.
Bonge la keki kapeleka pale, umbea umeisha. Lakini mama mtu labda kimya kimya hajachukuliwa. Na kwa nini asichukuliwe mataifa jamani?
Tena kwa mfano kwa nini tena?
Hapo tusijui tusikilizie vizuri, bado tunampa siku 2 za mwisho. Tunangoja kwenye 40.
Kwa kweli.
Atavaa sare.
Mama mkwe tena atamnadi nadi mkwe wake tena.
Finali siku ya 40.
Mtandaoni pa moto.
Pamoja. Sasa hivi yani ukiingia kwanza mimi sasa hivi nakicheka. Mimi hata sijioni, na katibu vitu sijioni, naona namuona Diamond Wasafi Wasafi ni Zuchu Zuchu. Nasema yani simu yangu imehakiwa. Maana sijioni kupo hivi.
Wametutawala bwana, mtandao umeozeka wao.
Hatari. Yule hapana, hii kiboko. Mama mkwe hapana, mama mkwe bado ana jealous.
Lakini unamwonaje Diamond kwamba kampokea kabisa mtoto na ameamua kuwa mtoto wake yani kwa moyo safi kabisa?
Kampokea kwa Diamond, picha inaanza tokea ile mimba ilivyotokea kujifungua, ile bibi yupo naye. Analala pale pembeni, mke yuko hapa. Na yeye itakuwa ndio kuomba msamaha, si bado hajasamehewa vizuri. Imetokea tu misheni pale anajikomba komba.
Kujikomba komba.
Pale tena kila saa fanya kuna kufanya hivi hivi anataka basi tumesameheana, lakini mimi sioni kama ni moyoni. Pale anaomba msamaha kikubwa. Na kubwa tushaelewa.
Mpaka naona ampigia bibi mama wa kwanza Zari, ampigia ongea na Zuchu na mtoto.
Eti nikaona yeye anajua, yeye lazima anajua, mimi namkubali. Yule kweli mwanaume.
Anajua kumchekacheka fulani.
Anajua, ndio maana ndicho tunasema king'ang'a sio king'ang'a. Mwanaume alompata mjanja, afu Zuchu bado ana akili za Zanzibar, bado hajajenjeruka kama watu wa mjini.
Kwa mnampa funzo gani kwanza bado naye achangamke?
Ndio kimpa funzo ndo ataikosa. Ndio yenyewe nagombaniwa hapa mimi kaka vibaya bado ndani mpige tama niingie mie, apambane tu maji kila mimi kwa mimi na mwanaume akishakupa kila kitu. Mengine achana azunguke, adange, arudi, mimi na nyumba yangu na gari na hela. Aende atakuja tu. Sasa mimi ningemzalia labda double chwa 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 10. Nimfunge mdomo na mfunge watoto wa nyuma.
Ndio ushauri wangu kwa Zuchu, azae, mtu akipoa azae tena mwingine. Anatafuta nini tena, hela anazo? Ana bahati.
Mwanaume kapata au mzazi kapata tuseme.
Mzazi kampata na mume mtu kumzalia kampata. Watu wanazaa nauza miogo anazaa watoto 30 kwa siku. Wewe unazaa mwanaume tajiri unazaje kukosa sita? Azae mpaka achanganyikiwe.
Mpaka uzazi uishi.
Mpaka uishi maana anasema kekelenge. Hii mazao mali amiliki yeye.
Aya sasa. Pengine ukija kupewa fursa wewe ukaambiwaje? Nataka tuwape ushauri labda wanawake wenzio au chini chini kwenye maisha. Maana kuna wale wanawake ambao wanapambana lakini mwisho wa siku wanaishia njiani wanapambana nao. Oh, mimi sijui sina mtu wa kusupport kwenye maisha, sijui na nini na nini. Wewe umewezaje na wao kwa nini wanashindwa?
Kwanza wanawake wengi wa hapa wa Kitanzania naongea ambao nawajua wengi ni waoga wa kutafuta maisha. Yaani maisha yao wanapenda ile kila kitu wao wafanye, wanapushiwa. Yaani kama alikuwa na mwanaume anaweza kumpa 10,000, akiacha kumpa ile 10,000 yeye ameshaanguka. Hawezi kwenda mwenyewe. Mimi naomba tu niwashauri wanawake. Yaani naona naongea mpaka leo wapo nawaona kabisa. Yaani mimi nishachana baba fulani sasa kuendelea, anarudi kwao. Hawezi tena kulipia chumba kwa sababu anategemea kitu kimoja afanye kama kazi za halali zote afanye. Kazi ziko nyingi. Ushakuwa ni mwanamke hivi, wewe ni kitega uchumi, mwanamke haragi na njaa jamani. Kumeshindikana huku kufanya huku hadi uishe, uepuke dharau na jeuri za kwenye mitaa. Kwa hiyo wajitume sasa, mwanamume akiondoka, jinyanyue, fanya maisha yako. Usitegemee mwanaume kila siku ndo akunyanyue. Kazi ziko nyingi sana. Ziko, sisemi kazi nyingine, sio kazi zipo nyingi tu.
Wajiongeze. Kichwani mwao.
Wajiongeze. Uchumi msiukalie. Fanyeni kazi.
Wasifaje?
Uchumi, yani hela, usikalie hela.
Haya bwana wake. Hivi ulisikia ile tetesi ya Riyama Ali na Tabu?
Na Tabu Mtingita, nimesikia, nimeshuhudia kwa macho yangu.
Hivi ndugu kweli haki mtu anakutoa hapo kutoka kijijini na utamjini afu baadaye ule kumkana unamtukana juu kwenye mitandao?
Kwanza mimi hapa nilipo na marafiki zangu na kila kitu. Unajua kule zile clip chezeni wawili wawili tufene. Siwezi. Mtu ambaye unajua kumshika mkono yule ndo adui yako wa kesho. Yaani akishapata mapembe yake tu anakwambia simjui. Nani yule? Mimi kwani kaka huyu Tabu alipajeje mjini jamani bila ya huyu?
Labda
Anakuja anamkana, sio asaidii tena na roho mbaya, ndio shida baadaye ukishamsaidia baadaye unakuwa na roho mbaya. Naomba huruma sio malezi. Iko kimemkosi kakitaka mwenyewe.
Wewe kwa unaweza kumsaidia mtu kiasi hicho?
Usaira ufanya Riyama? Mimi hapana. Mimi ndo sina katika mtu ambaye anaga huruma wala sinaga sio roho nzuri ndo mimi hapa kwanza. Mimi kabla sijatokewa nishaona kwa wengine wakitokewa. Kwa hiyo najifunza, yule alifanya vile ikafanya hivi ikafeli, na huyu ikafeli, mimi nataka niambia mimi mwenyewe bado sina njaa ndio kula, mimi mwenyewe sina na njaa hatari kuliko wewe.
Mwanaume kalia ndani, kama ulipiga kelele kwanza.
Apambane atafute hela yake ili anavyoenda kuongea aongee kwa ujasiri, lakini sio anampa wewe nguvu ya kupata hela baadaye anakurudishia matusi, nitakuja kuua mtu. Mimi najijua na hasira sana. Maneno yale mimi ningekuwa kwa Riyama nisingejibu sana. Nyumba yake ndio hii hapa, vuta piga tumemalizana, nakutana polisi.
Sawa, tutegemee nini kutoka kwako mwaka huu?
Mimi kusema kweli nina ndoto yangu kubwa sana. Yaani yote nayafanya fanya, lakini ndoto kubwa sana na vitu vikubwa kufanya. Na natamani yani mwaka kabla hujaisha iko kitu kiko tayari kishakuwa kishakamilika, sasa kinajulikana kila sehemu.
Kisha kamilika.
Maana kwenye kutafuta unatumia njia nyingi sana, lakini unaona sasa mbona njia inakuwa ngumu sana. Tunatumia kidogo shortcut. Shortcut ikieleweka tunanyosha. Kwa hiyo mtegemee mambo mazuri na mazuri ambayo watu wanayataka yawe yatakuwa. Na kazi inakuja nzuri, kuna movies zinakuja. Hivyo wasubirie.
Haya bwana, tukushukuru pia tukutakia majukumu mema.
Na nyie pia ni kazi njema, karibuni tena.
Asante kipenzi.
Kisikia lolote huko jamani mje tu muda saa yote. Mimi nakumbuka siku manane nakuja kukutana na nyinyi.
Tena mambo lele lele.
Mambo leo ile mchepuko wa taifa ndio mimi. Wamezeni wakunjeni vizuri maana ndio nakuja hivyo.
Umesikia huku? Haya bwana, asante bwana.
Haya poa.
Haya.